Na Alphayo.
Naam, naam.
Alphayo, habari ya uzima?
Shwari kabisa kabisa kabisa. Namshukuru Mungu tuko salama.
Za uzima.
Nzuri nzuri kabisa ndugu yangu.
Safi sana, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana, tunafurahi uwepo wako hapa.
Na mimi nafurahi kuwa na nyinyi pamoja hapa Jembe FM.
Ya K safi. Tunaye pia Mr. Rushaka. Rushaka, za uzima mtu wa Mungu.
Mi tayari niko mjengoni.
Uko mjengoni tayari?
Niko mjengoni tayari.
Siku nyingi hatujaongea sana Rushaka.
Yani hatujavurugana mno.
Za huduma.
Kwa kweli Mungu ni mwema, namshukuru Mungu kwa kweli.
Ehe. Okay, safi sana. Unajisikiaje Mr. Rushaka? Mmekuja pamoja, mmekutana hapa na mtumishi wa Mungu Alphayo.
Naam, naam.
Yani kwanza nimefurahi mno.
Ehe.
Nimefurahi mno. Alphayo ni rafiki yangu. Ni mtu wa kushibana.
Ehe.
Kwa hiyo nilivyokutana naye mahali hapa, kwanza alinipigia simu toka jana kwamba bwana, kesho kuna sababu, kwa hiyo natakiwa tukasababishe huko.
Ehe. Sawa sawa. Okay, hilo jambo la heri. Safi sana. Mr. Alphayo, nimekufahamu muda sio mrefu sana, lakini naona una changamoto ya macho.
Naam, naam, naam. Ndio, ndio. Ya, Alpha na shida ya kutokuona.
Ehe.
Yaani Alphayo ni kipofu. Wale vipofu wa macho ya nyama lakini ya rohoni yanaona.
Aroni unaona.
Ya.
Mimi hapo hapo mimi nataka iwe mada
Ndio, ndio.
Aha.
kwa haraka haraka.
Hakuna neno.
Hivi kwako wewe inakutatiza chochote?
Kwa sasa kwa sababu nimeshaizoea. Unajua mwanzoni ndio ilikuwa inanisumbua ile kutokuona, lakini baada ya kumwimbia Mungu, kupata watu tofauti tofauti wanakutia moyo, sasa hivi naona tu kama naona hivi, sisumbuki tena.
Yeah. Okay. Na ilitokea vipi mpaka ukapata changamoto hiyo?
Kuna kazi yangu hapo inaitwa Alphayo Sioni.
Ndio.
Imeeleza lakini ngoja nizungumze pia.
Aya.
Alpha nimezaliwa nikiwa naona kabisa. Nilipofikisha umri wa miaka 11 nikalala, asubuhi nikaamka nikiwa sioni.
Ndio. Okay.
Ilikuwa Ijumaa, naam.
Yeah.
Kwa hivyo baada ya kuamka nikiwa sioni, nikawa nimeenda hospitali. Wakati wote tulikuwa nakaa Sengerema, maeneo yanaitwa Mission pale. Wakanipima kitaalamu, shida haikuonekana. Basi baadaye hatukulizika na ile jibu la pale Mission, tukaja Seketule hapa, nao wakapima kitaalamu, shida haikuonekana. Bugando hivyo alikadhalika. Sasa tukazunguka hospitali nyingi nyingi. Sasa kuna hospitali ya mwisho ambayo tulienda ni hapa Indru. Kule kulikuwa kuna mwindi mmoja akanipima akasema, mzee, haya macho wewe kama ni muumini wa Mungu, mpeleke mwanao kanisani akaombewe, atapona.
Yeah.
Lakini kama una imani nilionayo mimi, haya macho ni ya kidunia, mpeleke kwa waganga wa kienyeji.
Yeah.
Sasa kama unavyojua ngozi nyeusi, ukishaiambia kwamba mganga wa kienyeji na maombi, anaanza kwanza wapi?
Yeah.
Kwa fundi.
Ya, kwa fundi, kwa mtaalamu. Kwa hiyo nikaenda kule, jamaa ndo akaharibu kabisa macho yangu mpaka leo sioni.
Oh my God.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ananipa neema ya kuweza kufanya mambo mawili matatu akatembea.
Urahisi ulianza kupatikana kwa nyakati zipi hasa? Kwa sababu mimi najua kwamba bana isea ni ngoma ikikataa hivyo, yani ni kama vile uko kwenye dilema, afu uko kwenye usingizi wa kila siku ambao bado tena unatembea afu unajifahamu.
Kabisa kabisa.
Wewe urahisi ulianza kupatikana, yani ile ahueni ilipatikana kwa sampuli ipi?
Baada ya kuwa nimepofuka, wakati napofuka nilikuwa darasa la 3. Baada ya kuwa nimepofuka kidogo ilinichukua muda, lakini kulikuwa na shangazi yangu pale Misungi akasema, bwana kuna shule za vipofu.
Yeah.
Shule kama za watu wanasoma kabisa wanapata ajira. Hebu mlete huku. Sasa wakati huo mzee naye kwa ameamini mambo haya mengine sasa kwa mtaalamu, si ndio? Unaenda huku na kule wapi na wapi. Lakini baadaye nikamwambia mzee, hebu kama kweli kuna shule za watu kama hao, nipeleke, kuna leo na kesho. Leo niko na wewe, kesho haupo. Nipeleke hata nikapata elimu ya darasa la 7 ili kesho na kesho kutwa inisaidie. Kwa hiyo mzee akawa ni msikivu, akanipeleka hapo Misungu Mitindo, nikaenda kusoma. Kwa hiyo elimu cha kwanza ndio imenifanya nijiamini.
Wow.
Okay.
Kabisa kabisa kabisa.
Thanks God.
Safi sana, safi sana, safi sana.
No. Kwa hiyo sasa hivi yani una dundo la mbona hivi?
Yaani sina neno, sina kelele, yaani kama naona tu hivi.
Sure.
Kabisa kabisa kabisa.
Oh my God.
Noma sana.
Ukiniona si nimekaa kishuashua nini?
Ngoja nikuulize maswali
Yaani wewe uliza lolote usikondo usiwaze kabisa kabisa kabisa.
ya kiutundu, si ndio? Nyeupe unaikumbuka?
Nyeupe.
Ehe.
Anaweza nikakumbuka kumbuka hivi. Ina mng'ao fulani hivi.
Blue unaikumbuka?
Blue na yenyewe naijua, mengine tunaimba kwenye bendera za taifa huko. Kwa hiyo inabidi tu utembee nayo.
Ehe. Na bendera ya taifa unaikumbuka?
Ina rangi nne, naam.
Unaikumbuka?
Naam. Kijani, njano, nyeusi na nini?
Oh, basi tu.
Basi. Yep.
Kwa hiyo
Hata ng'ombe namfahamu. Yaani namfahamu.
Unafahamu. Hallelujah.
Amen. In the name of
Safi sana my
Amen.
Jesus.
brother.
Wow, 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 wow.
Unajua wakati mwingine haya mambo Kadushi inabidi siku moja tena tutafute angle nzuri zaidi. Hivi uko Mwanza mpaka lini brother?
Nipo kabisa kwa sasa, nipo tu. Yaani makazi yangu makuu ni Mwanza, naam.
Uko Mwanza? Yes, Mtafutia nani siku maalum kabisa, afu turekodi kitu fulani kwenye YouTube channel yetu, alafu itakuwa ni mazungumzo kuhusiana na yeye tu na uono wake.
Kabisa kabisa. Yeye tu. Ehe.
Alafu mwisho kabisa kule, yes, kule mwisho ndio tutakwenda kuzungumza kuhusu injili yake pamoja na uinjilishaji.
Maana leo amekuja kutambulisha kazi. Oh, okay, sawa.
Thank you.
Kwa uchache Alphayo, ni una familia na ni baba watoto kabisa?
Naam. Yes. Ya Alpha, namshukuru Mungu amenipa bonge la peace na peace kali. Yaani ukimuona unaweza kusema huyu jamaa anamiliki mali. Lakini maajabu ya nini? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ya Mungu akunyimi kila kitu.
Alafu hapo ndio pale tunakwenda kuthibitisha kwamba bana, Mungu amemuumba kila mwanadamu kama mfano wake.
Kabisa kabisa.
Of course.
Umeshaniona eh? Kwa hiyo huu ndio mfano wa Mungu sasa.
Ehe.
Kabisa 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 kabisa.
Ah, kweli kweli.
Usishangae brother.
Kwa hiyo Alphayo una bonge la peace na una watoto pia.
Na bonge la peace, naam. Yaani tena na watoto kanizalia kabisa wazuri.
Wangapi?
Kwa sasa ni wawili.
Oh, kwa sasa ni wawili na bado unaendelea na mchakato.
Naam. Lakini bado naendelea kuongeza.
Ah, okay. Amen.
Maana Mungu amesema tukaijaze nini?
Dunia.
Kwa na mimi naifanyia kazi.
Okay, safi.
Ndio.
Alphayo, of course kama alivyosema hapa G Sengo,
Ndio.
tutaandaa siku kubwa ambayo tutakuwa na mazungumzo ya muda mrefu.
Kabisa kabisa.
Hebu tuambie tu kwa ufupi tu kuhusiana na huduma yako na utuelezee pia kuhusiana na ujio wa kazi yako hii mpya ambayo umeamua kuja kuitambulisha hapa Jembe Gospel.
Alphayo, mimi ni kama ambavyo nimekwisha kueleza ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kwa leo nimeleta kazi yangu inayoitwa Alphayo Sema na Mimi, na mle nimeelezea kidogo maisha uhalisia ya watu.
Ndio. Okay.
Mfano huyu mke wangu ambaye niliye naye kabla sijawa mumewe alikuwa na mumewe pia.
Yeah. Yeah. Aha.
Kwa mumewe akawa amefariki.
Ndio.
Sasa useme mimi na wao waliofiwa. No. Kwa baada ya kuwa amefariki mumewe aliyekuwa wa kwanza, baadaye ndugu na nini wakataka kuchukua baadhi ya nini mahali na nini. Sasa wakati ananisimulia nikapata wimbo unasema Sema na Mimi.
Okay.
Kwa hiyo idea ya kwanza nilitoa kwake. Ndio.
Okay, sawa. Tupe akapela kidogo alafu tukaisikilize
Sema na mimi. Naanza.
tuzetu he.
Sema na mimi Bwana, na mimi niseme nao. Nipe kiburi Bwana, na mimi nitete nao. Sema na mimi Bwana, na mimi niseme nao. Nipe kiburi Bwana, na mimi nitete nao. Najua utauliza kwa nini umeimba kiburi, si ndio?
Unaomba kiburi wakati wengine wanaomba kitoke.
Hiki kiburi nimeimba kama sehemu ya kipawa.
Ehe.
Umeelewa?
Aha, ehe.
Nikiwa namaanisha hivi, manake huku unajua tuko duniani. Tuko duniani na huku duniani ukiwa huna kitu unaonekana kama huna chochote. Kwa hiyo kile kiburi nilikuwa namaanisha ya kibali.
Ndio.
Ingawaje ukileta huko unasema oh, Biblia imekataza kiburi, ila mimi naona hilo neno lina fiti zaidi.
Aha. Ah, okay, sawa.
Naam.
Mabibi na mabwana, tukaisikilize kazi mpya kabisa mtumishi wa Mungu Alphayo Sema na Mimi. Tukirejea tena hapa tutakwenda kusikiliza kibao kingine kutoka kwa Mr. Fred Rushaka.
Na mimi nitete nao, wamenicheka muda wote, wakati Baba unaishi. Ama mimi uliniumba kwa maumivu, niteseke na wewe hutaki niumie. Wewe, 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 wewe. Kwa nini niumizwe na watu na wewe upo? Kwa nini niteseke binadamu na wewe upo? Na hii haleluya, nakutegemea wewe, nipe kiburi, nakutegemea wewe, nipe mamlaka.
1 2.
Hey.
Sema na mimi Bwana, na mimi.
Hey. Alphayo, hebu tuambie hii kazi sasa watu wanaipata wapi na wapi?
Naam, naam.
Nje tu kuisikiliza hapa kwenye speakers za radio, wakitaka kuisikiliza baadaye wanaipatia wapi?
Yes. Kazi yangu inapatikana YouTube kwa jina la Alphayo Sema na Mimi, Instagram, Facebook mpaka Boomplay.
Ehe.
Mitandao yote ya kijamii napatikana kwa jina la hilo hilo Alphayo Sema na Mimi.
Ehe.
Naam.
Okay, sawa. Kwa hiyo nje ya muziki sivyo unafanya nini pia?
Mimi ni mjasiriamali tu mdogo mdogo ambaye najitafuta.
Aha, bado unajitafuta.
Naam. Bado sijajipata.
Unafanya nini yani?
Nina miradi mingi kidogo, nafuga nguruwe, nafuga kuku, lakini bado ni katibu wa shirika la Mjane Tanzania Organization, na dili na watoto yatima na wajane.
Okay. Okay. Aha, safi.
Naam.
Tumebarikiwa na kazi yako nzuri sana. Una lolote lile la kumwandikia mtumishi wa Mungu, unaweza ukamwandikia. Namba yako ya simu si unataja pia?
Namba yangu ya simu ni 0748 25 22 75.
Irudie tena eti.
0748 25 22 75. Alphayo.
Okay, safi. Tuhamie kwa Mr. Frederick Rushaka. Rushaka, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana.
Na umetuletea bonge la kazi jipya kabisa hapa.
Kidogo tunabadilisha kidogo, tunabadilisha.
Hivi ni nani alikushauri kuingia katika mapigo ya nyimbo haya ambayo unayapigaga haya? Tofauti na Rushaka yule wa 2008 na wapi ngapi ngapi kule?
Nilikaa mezani.
Ulikaa mezani.
Nilikaa mezani. Kila kitu unajua
Isogelee microphone Rushaka.
unakifikiria, unaona mbona huku kumejaa. Kwa hiyo kulivyojaa upande wa kwanza huku nikaona nihamie kwanza tena upande wa pili ndio.
Wa pili. Aha. Safi. Na tupe siri ya utunzi, kwa sababu namna ambavyo nyimbo zako mapigo yanavyoenda na utunzi wake ni tofauti tofauti na watu wengine. Nini kiko siri?
Ni kumwomba Mungu kwanza. Afu la pili, unajua nyimbo zangu inatakiwa ukae. Yaani leo siku moja unaweza sijajua unatakiwa ukae vipi, lakini inatakiwa ukae kwa muda.
Za wengine unatakiwa usimame. Aha.
Nimeongelea kukaa ni kukaa kwa muda.
Ndio.
Kwamba unaweza ukapata mstari mmoja ukaona huu uendane na upi, upandane na upi, kiingie kitu gani ili kiweze kuweka ladha katika ule mstari. Kwa hiyo inachukua muda kidogo kuja kumaliza wimbo.
Okay. Aha. Midundo yake haiwasumbui maproducer kwenye uandaaji wa muziki, ila arrangement pia.
Hiyo kweli inasumbua.
Hiyo ni
Hiyo kweli inasumbua, Hiyo kweli, kwa sababu unakuta producer aweza akamaliza kazi akiwa peke yake.
Producer gani ambaye anakupatia zaidi kuliko wote?
Inategemeana na ladha sasa. Inategemeana na ladha sasa.
Hoja bado inaniangalia.
Ninavyoongelea ladha. Inategemea ladha, lakini mara ya kwanza nilikuwa namtumia Ibra Mwasposa.
Tupange hapa hapa moja kwa moja.
Akaenda Dar es Salaam.
Hivi hajawahi kurudi tena?
Hajawahi kurudi tena. Kakaniuma.
Kwani huwezi kwenda da?
Kutokana na
Au akakutumia biti mkachora afu kamtumia data?
majukumu ya kazi. Na kama nilivyokuambia kwamba nyimbo zangu nyingi lazima niwe na producer. Kwa hiyo hata ukimtumia kuna vitu ambavyo itatakiwa maelekezo niwe naye.
Aha, okay. Uwe naye karibu, okay. Okay, sawa. Ni kama swali lako hujamaliza kulijibu hivi.
Mara ya pili nikaenda kwa producer mmoja, anaitwa Benny William. Naye nikafanya pale kazi. Unajua ladha lazima zibadilike badilike. Nikatoka pale, sasa hivi niko kwa Double K.
Double K.
Double K. Ndiye
Mkuyuni pale au Shama pale?
yuko Mkolani. Yuko Mkolani ya.
Mkolani sasa hivi. Okay. Safi. Tumeona kazi nzuri umetuletea hapa. Hebu tubariki nayo. Kazi inaitweje na watu wanaipata pata wapi kazi mara baada ya kuisikiliza hapa kupitia Jembe Gospel?
Ya, hii kazi inapatikana YouTube, Facebook, Insta. Ukiingia pale ukiandika Fred Rushaka, kazi unaikuta inaitwa Wewe ni Bwana.
Kazi tunaikuta, si ndivyo? Aha.
Wewe ni Bwana.
Sawa, kilichoko ndani ya Wewe ni Bwana, hebu tufunulie ndani kuna nini hasa nje tu ya title Wewe ni Bwana.
Ndani mle ni matendo ya Bwana. Matendo ya Bwana aliyonifanyia juu yangu, kwa mwaka, hasa kwa mwaka uliopita. Unajua nimepitia changamoto nyingi sana, nimepitia mafanikio mengi sana, watoto wamemaliza shule, ada nimemaliza, wamefaulu vizuri.
Aha. We.
Kwa hiyo nikajua Mungu katenda maajabu, katenda
Una watoto wangapi? Una watoto wangapi na ambao kwanza watoto wangapi na wamehitimu level gani ya elimu?
Kwanza namshukuru Mungu kwamba nina watoto wawili, nina mke mmoja wa kike. Nina mke mmoja wa kike. Na natarajia.
Natarajia kupata watatu.
Aha, unatarajia kupata watatu.
Mtoto watatu, sio mke watatu.
Ah, mtoto watatu. Ah, ikafikiri unatarajia kupata mke watatu. Okay, sawa. Unatarajia kupata mtoto watatu mwaka huu au
Watatu. Sasa ukitarajia mtoto amalizi mwaka huwa ni miezi.
muda wote? Ah,
Kwa hiyo natarajia ndani ya miezi hii shughuli itakuwa safi.
shughuli safi.
Safi kabisa.
Lushaka huyo. Na watoto na watoto wamehitimu level gani elimu?
Wa kwanza kamaliza form 4.
Aha, kwa masuala ya dada shwa.
Shwa, nimemaliza.
Unasubiria kule high level.
Nasubiria tena napumzika. Nikajua kweli wewe ni Bwana.
Aha.
Wa pili ndio yuko form 3.
Ah, naye kidogo umeshapunguza, ushakula kula ada za kutosha.
Na yeye kidogo nguvu nimesha push push kidogo.
Safi sana. Kwa hiyo ndio maana umeamua kutoa wimbo kwa ajili ya kumshukuru Bwana, si ndivyo?
Kumshukuru Mungu.
Sawa. Guys, tukaisikiliza hii kazi alafu tumalize tuagane nao watumishi wa Mungu, tuelekee kwenye nyumba za ibada. Wow.
Hakika wewe ni Bwana wakupewa sifa na nibariki Baba. Na, na, na. Taimba usiku mchana nikilitaja jina lako na uzuri wako, kwani nazama kina kina tena mazima sima, hakuna cha kupima pima, wewe ni wina wina, jina lako fire, nikilitaja fire, hata kwa maadui fire, usije ukaritaya. Nashukuru nanipenda Bwana, nanipenda na kuzidi kunilinda, zidi kunilinda. Nishapita mapito lakini hukunikana dadi, ndugu rafiki jirani walinikataa. Ona sasa ninavyopendeza, Bwana wangu anavyonipenda. Nimeshinda vita kwa Bwana na pesa, niacheni nilinge na Baba. Rafiki mwema hauchunguziki Baba, wewe kwangu ni mshindi, umeniwekea ulinzi kwa bidii sana. Nitasoma neno lako, nisije kutwa na ibilisi, nikatoka kwenye msingi. Haleluya, haleluya, haleluya,